Kuna vitu vichache ambavyo vinaweza kusababisha chuchu za maziwa au matiti yakaziba. Cha kwanza ni kutomnyonyesha mtoto wako mara kwa mara. Usipomnyonyesha mtoto wako mara kwa mara, mara nyingine maziwa huongezeka katika matiti yako na yakawa mengi zaidi, na hivyo basi kusababisha zile chuchu au matiti ya kuweza kuziba. Cha pili ni kuvalia nguo ambazo zinabana sana upande wa kifua, sana sana sidiria. Pia ukivalia nguo ambazo zinabana sana matiti yako, mara nyingine husababisha ile pressure kwenye matiti ikawa kubwa, na hivyo basi kusababisha yale matiti yakaziba. La tatu na la mwisho kabisa ni kula vyakula vyenye mafuta mengi sana. Ukila vyakula vyenye mafuta mengi pia huweza kusababisha chuchu za matiti zikaweza kuziba. La mwisho ambalo pia nilikuwa nasahau kabisa, na this is very common, ni kunyonyesha mtoto ukiwa umelala. Na mara nyingi wanawake wanaponyonyesha mtoto huwa wameketi, lakini unapolala na ukawa unamnyonyesha mtoto, mara nyingine zile pressure huwa zinakuwa imbalanced kwenye matiti, na hivyo basi kusababisha zile chuchu za matiti zikaweza kuziba.